Una support vipi kwa Planet? Naona hii ni collab kubwa ambapo tunavyofahamu kwamba kuna Harmo Junior pia ameshiriki kwenye ngoma na nadhani wote mko kwenye lebo moja, si ndio maana?
Ndio.
Eh.
Yeah.
Nataka nifahamu labda nataka kwanza Watanzania tukajue jina lako pia na wajue una support vipi kwa Planet.
Yeah. Oh, kwa majina naitwa Kasimu Hasani Kizua, ila maarufu ni Nyakandi Taita, tajiri mkubwa Mwanagati, wanajua Mwanagati Kitunda Airport yote wanaijua. Planet ni mdogo wangu ya na ni msanii mzuri chipukizi, na tutegemee ngoma kali sana zitakuja kutoka kwake. Yaani tutegemee vyuma na wakishirikiana, so yeye amesimama kama yeye, kuna Stawi ambayo yani brand inamsimamisha, yani lebo kubwa inabeba. Lakini katika lebo, yani kama unavyozungumzia mtu anapooa anakuwa anaongeza familia pande mbili, upande wa kike na upande wa kiume. Kwa hiyo ukitoa Stawi ana familia yake ambao ni ndugu jamaa na marafiki. Hapa unavyotuona kuna Stawi inashiriki, kuna ndugu jamaa na marafiki wanashiriki, kuna watu kibao wengine wote wametamani kufika mpaka hata hapa, ila hawakufika kwenye hii eneo, wanatamani wangefika. Ya, kwa mimi ni mdogo wangu, support kubwa sana Sharaf kwake, nampenda sana mdogo wangu wa pekee. Ya, namkubali kazi anazofanya.
Namappreciate sana.
Pia Watanzania wajiandae kupokea kazi murua kutoka kwa P Manyanda, mtoto kutoka Morogoro, anafanya vitu vya hatari akishirikiana na Harmo Junior. Yaani Harmo Junior, tukisema Harmo Junior anakimbiza ni zaidi hata ya hao Amo wote unaowajua wewe. Yani kwamba wewe mwenyewe unaona kabisa hii ni familia zaidi ya Amo. Ni kubwa. Amo amesimama, yuko Manyanda amesimama, basi kitu kizuri kikubwa tutegemee kinakuja kutoka kwao. Kwa hiyo sharabu sana kwao wadogo zangu, sharabu sana kwao Stawi, sharabu kwao wenyewe hapa Kayungilo, sharabu sana kwao wote walioshiriki kwenye hili swala, sharabu fundi, mtu hatari. Unajua fundi wewe, subiri baada ya picha kuisha utamuona fundi kwenye video anavyofanya balaa lake.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda tutegemee nini kutoka Stawi? Labda unajua kuna wanamuziki wadogo wadogo wengi ambao ukisikia neno Stawi labda ni lebo, bonge la lebo, labda wataka kuingia humo, labda wafanye fanyeje labda ili waingie huko, kwa sababu
Stawi ni brand, na Stawi ukizungumzia unazungumzia big label. Ya kama lebo zingine unavyozungumzia, ila tu kwamba tunasubiria muda na wakati. Muda na wakati utakapofika watajua Stawi ni nini, au Stawi imekuja kwa ajili ya kuleta burudani kwa lika zote. Mtoto, mama, baba, babu, bibi watapata burudani mbalimbali kutoka Stawi. Stawi ni bonge ya brandi kubwa ambayo yani humo ndani yake kuna vitu vingi. Yaani ukizungumzia vitu vingi humo kuna hip hop, kuna reggae, kuna R&B, kuna mpaka solo, kuna mpaka hip hop. Yaani vitu vingi vingi vya kutosha sana ndani ya Stawi vinapatikana.
Kwanza mimi nimefurahi kwanza kukutana na wewe kwanza, afu mwisho wa siku naona nimekutana na matajiri wengi ambao tumefanya nao interview, lakini wewe unaongea ni kwamba watu wenyewe wanaenjoy kwamba unazungumza, hata kuja, yani hata kuja kwako watakuwa waogopi kwamba wewe ni muongeaji, kwa sababu kuna matajiri wengi ambao ukiwakuta wameuchuna tu. Kwa nini wewe unaongea?
Mimi naongea kwa sababu mimi ni tajiri, alafu mimi sina paka, sina nini. Ni tajiri inaonekana usiku, mchana, asubuhi, ambaye tajiri sina mbambamba. Wananijua kabisa, yani kama kwenye masuala ya vinyweo, wanangu wa kunywa wanajua. Ukisema masuala ya sports, wanangu wa sports wanajua. Ukizungumzia masuala ya kuvaa, wanangu wa kuvaa wanajua. Hata ukiangalia wamevaa, wani wasanii wote wamependeza, brand best friend wote wamependeza. Hata mimi mwenyewe Taita unanionaje? Yani nina brand kibao nimebeba mwilini, yani hata ukiziangalia huwezi kuzimaliza. Ukihesabu kuna Che Guevara, Mbishi, nani asiyemjua, jeshi la mtu mmoja, Sublime, yani ambao tuna hivyo tu. Na hapa baada ya suni video inayokuja tutafanyia Uturuki. Kwa Osman Bey kabisa.
Tutegemee labda ngoma unaizindulia wapi, au tutegemee labda Mlimani City au wapi au wapi, labda watu wanataka kujua labda kama labda ngoma mtazindua nini, kutakuwa kuna kitafrija fulani hivi ambao watu wakitokea pale wataenjoy, afu mwisho wa siku ngoma pale wataipata, au vipi?
Yeah. Kabisa ngoma itazinduliwa Samaki Samaki ya Mwanza.
Itazinduliwa wapi?
Yeah.
Samaki samaki ya Mwanza.
Kabisa, yani watu wataenjoy pale Mwanza, watacelebrate, watafanya vitu vya kutosha pale. Yani unyama utakuwa ni mwingi, watamwona Harmo Junior katika ubora wake, watamwona P Manyanda katika ubora wake. Itakuwa sio sasa ile wasanii wale walioshiriki, maproducer wote watakuwepo, wanafanya vitu vyao na wao wakichukuliwa video. Yani kama sinema juu ya sinema.
Juzi Nilikuwa niko mta fulani hivi ambao walikuwa wanazungumza si planet si Amo Junior sio zile kwamba oh si nimesikia kwamba Planet kanunua gari si nani Amo Junior si ana magari si nini, ushanielewa? Sasa nataka nielewe kama wewe ndio bosi. Nataka nielewe, je, hilo swala linazungumziwa hilo ni la ukweli au labda ilikuwa ni zile na nini sio?
Muda na wakati ukifika watavionyesha, kwa sababu nikisema mimi nimewagea nitakuwa nimeongopa. Wamenunua kwa pesa zao, wamepambana kwa harakati zao.